Nasi. Sante Bwana, maana tunakwenda kuona tena kiwango kingine tena. Watoto wako tuko hapa, tunatamani kusikia kutoka kwako. Ni upendo wako Kristo Yesu umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tunaamini kupitia neno lako kuna uzima. Tunaamini kupitia neno lako kuna ukombozi. Tunaamini kupitia neno lako Bwana tunakwenda kuinuka tena. Tunaliamini neno lako Mfalme. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi zaidi. Haleluya. Asante Yesu. Karibu ukae kwenye kiti chako kizuri cha muujiza. Haleluya. Jumanne tulijifunza kitu kizuri, tulijifunza juu ya agano, tukaona jinsi agano linavyotenda kazi na hata sasa linaendelea kutenda kazi kwetu. Haleluya. Na leo tutaendelea na somo letu hilo hilo la agano. Mwambie jirani yako agano. Je, umewahi kufanya agano? Haleluya. Maagano yako mengi. Kuna agano mtu anaweza akaweka kwa kujua au kwa kutokujua. Na kuna wengine wameweka maagano mpaka maagano ya damu. Haleluya. Na wengine wameweka maagano kwa waganga wa kienyeji. Wengine wameweka maagano kwenye mila na desturi. Kwa hiyo haya maagano yamekuwa yakitutesa na kutuumiza sana. Haleluya. Na wengi wameingia kwenye maradhi kwa sababu ya agano. Wengi wanaishi kwenye umaskini kwa sababu ya agano. Haleluya. Na wengine wanaumia sana, lakini tatizo ni moja tu, ni agano. Haya maagano, mtu anapoweka agano kati ya mtu na mtu, ujue kabisa lile agano unapoliweka linazungumza juu ya uzao wako, linazungumza juu ya ukoo wako, linazungumza juu ya watoto wako, mpaka ambao hawajatoka kwenye kiuno chako cha watoto wa watoto wake, lile agano linazungumza. Haleluya. Kwa hiyo haya maagano ni mabaya sana. Lakini ashukuriwe Kristo Yesu ambaye alikufa msalabani akaondoa haya maagano yote ambayo yalifanyika. Haleluya. Ni kutokujua tu, lakini leo tunajua. Haleluya. Na wengi mpo hapa mnaelewa baadhi ya vitu. Agano. Agano ni baya sana. Haleluya. Kuna agano la mtu na Mungu. Kuna agano la Mungu na mtu. Kuna agano watu wanaweka kwenye mizimu. Haleluya. Kwa hiyo haya yote ni maagano. Haleluya. Lakini kunalo agano moja tu ambalo la Kristo Yesu. Haleluya. Tukae mkao. Haleluya. Pia Baba atakuja. Kwa hiyo kaa ukiandaa moyo wako kwamba pia Baba atakuja. Mimi najaribu tu kusummarize hapa vitu vyangu, afu yeye akipanda nabii wa Bwana anakuja kumaliza. Haleluya. Na kutupa unabii wetu ya kwamba tuendeje katika hii miezi yote iliyobaki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimeandikwa kwenye Biblia ambavyo tunaviishi leo. Na ninaipenda sana Biblia kwa sababu ina kila kitu. Kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu inayo. Haleluya. Tatizo lolote ulilopitia, hii Biblia inayo.
Na inakuelekeza jinsi gani ya kutoka kwenye hilo tatizo. Haleluya. Mwanzo 31 mstari wa 19, tuanzie hapo.
Amen.
Mwanzo 31 mstari wa 19, karibu.
Yes. Amen. Nayo imeandikwa. Basi Labani
Basi Labani
alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake,
alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake,
na Raheli akaviiba vinyago vya babaye.
na Raheli akaviiba vinyago vya baba yake.
Yakobo akamhadaa Labani
Yakobo akamwadaa Labani Mshami,
Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia.
kwa kuwa hakumwambia kwamba anakimbia.
Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo,
Basi akakimbia na yote aliyokuwa nayo,
akaondoka akavuka mto,
akaondoka akavuka mto,
akaelekeza uso wake
akaelekeza uso wake
kwenda mlima wa Gileadi.
kwenda mlima wa Gileadi.
Hata siku ya tatu
Hata siku ya tatu
Labani akaambiwa ya kwamba
Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
Yakobo amekimbia. Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7,
Akamfuata baada ya kusikia Yakobo ameondoka, akamfuata mwendo wa siku 7.
akampata katika mlima wa Gileadi.
Akampata katika mlima wa Gileadi.
Mungu akamjia Labani
Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, jihadhari,
Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri
usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
wala la shari. Labani akamfikia Yakobo,
Labani akamfikia Yakobo,
na Yakobo alikuwa amepiga
na Yakobo alikuwa amepiga hema yake katika mlima,
hema zake katika mlima, na Labani na ndugu
na Labani na ndugu zake
zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi.
wakapiga nao hema yao kwenye huo huo mlima.
Labani akamwambia Yakobo,
Labani akaanza kuongea na Yakobo, akamwambia, umefanya nini?
umefanya nini? Umenihadaa, ukawachukua binti zangu
Umeniadaa, ukawachukua binti zangu kama mateka
kama mateka waliotwaliwa kwa upanga.
waliotwaliwa kwa upanga.
Mbona umekimbia kwa siri
Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa, wala haukuniambia ili nipate kuagana nao, ili uondoke ukiwa na furaha na nyimbo na ngoma na kinubi,
ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi, wala hukuniacha
wala haukuniacha ni wabusu wanangu, weka koma, na binti zangu.
niwabusu wanangu na binti zangu.
Haleluya. Hii habari ukisoma inaweza ikawa ni story, lakini ndani yake kuna fundisho kubwa sana ukitulia na kutafakari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunamuona Labani na Yakobo. Yakobo alikimbia akafika kwa huyu mjomba wake. Haleluya. Alipofika mahali pale, Biblia inasema alimpenda sana Raheli. Lakini kumbe kila mahali unapoenda kuna mila zao, kuna desturi zao. Mgeukie jirani yako mwambie, aliyekuoa au ulipoolewa vipi, ulijua historia yao? Haleluya. Unajua tunaolewa tu, mmekutana kimjini mjini inaitwa, hujui historia. Ukifika kwenye mji wa mwenzio ndio utajua. Haleluya.
Amen.
Na mwingine anasema mimi hapana, kwetu sitaki uende. Kwa nini? Anakuficha. Haleluya.
Amen.
Jua kuna kitu.
Kabisa.
Lazima wewe kijana au binti wa madhabahu hii, kabla hujamuoa mwenzio au hujaolewa, lazima utafiti Historia ya nyumbani kwa mwenza wako.
Yes.
Ili utengeneze mapema kama unajipenda au kama unapenda maisha yako mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi nilimwona baba yangu alivyomuoa mama yangu, mimi sikuwepo, lakini baadaye ndio saizi najua. Kwa sababu baba yangu alikuwa hatupeleki kwao. Sisi ni Warombo. Haleluya.
Amen.
Lakini nakumbuka siku niliyokanyaga Rombo ni siku alipokufa baba yake na baba yangu ambaye ni babu yetu. Na tulifikishwa asubuhi, siku wanazika. Alitufuata na gari akatubeba akatupeleka. Walipomaliza kuzika tu saa 12:30 tumeambiwa kwenye gari tunarudishwa nyumbani. Afu yeye anarudi msibani. Haleluya.
Amen.
Lakini utoto hatuelewi. Nakumbuka shangazi akamwambia, hey, inakuwaje unaondoka na hao watoto? Si tuko msibani? Akasema a, watoto wangu hawakai hapa, naondoka nao. Haleluya.
Amen.
Yanayoendelea na yanayojiri wanajua wenyewe. Haleluya.
Amen.
Lakini mpaka sasa hivi nilimuuliza baba, mbona ulikuwa utupeleki kwenu? Hivi unajua hatupajui, ila tunajua ni ukoo fulani, tunajua ni eneo gani, lakini hatujawahi kwenda tena mpaka leo ninavyozungumza. Haleluya.
Amen.
Kuna sababu, chimbuko ni nini kinachosababisha tusiende? Sema nguvu ya agano.
Nguvu ya agano.
Kifuatilia historia ya Warombo utaelewa. Fuatilia mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Tafuta Mrombo muulize mtu mzima ndo anajua. Haleluya.
Amen.
Agano. Agano ni baya sana. Linanena, linaishi mpaka atokee mtu avunje kupitia damu ya Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia kila shida, kila mateso, mizigo tuliyobebeshwa.
Amen.
Tunatembelea photocopy. Natamani ulimwengu ungetambua, ungehamia hapa ili tushughulikie hayo malango yanayozuia mipaka yetu. Tunakufa kabla ya wakati kwa sababu ya agano. Kuna watu hawafiki uzeeni, wanakatika. Miaka kadhaa lazima wafe, miezi kadhaa lazima afe mtu kwenye ukoo. Mtoto wa kwanza au wangapi anakufa. Hizi ni vitu vinaishi na sasa hivi mnavijua, lazima tuvishughulikie mapema, kwa sababu haya maagano yanakuzuia, unaona kama kitu ni cha kawaida. Haleluya. Jamaa mmoja nilikutana naye kwenye mgahawa, ana sukari. Nilipokaa naye ule mgahawa kwa Wahindi, ile chai yao nilikuwa naielewaga zamani. Haleluya. Sasa nikamuuliza, mbona umetia hichi kidonge? Akasema mimi nina sukari. Amekonda sana. Na nilianza hivyo ili nijue. Akaniambia kwetu wote tunakufaga na sukari, na mimi ndo nimebaki, na mimi nitakufa na hii sukari. Haleluya. Yaani nikabaki na mshangaa. Sikujua, lakini sasa najua kwa nini alisema na mimi nitakufa na sukari, alafu ana hofu. Ila najua sukari inanimaliza na lazima nitakufa. Haleluya.
Amen.
Amewekewa limiti. Kuna watu limitation, mipaka inazuia. Huwezi kuvuka, huwezi kufika kwenye hatima, ufiki kwenye akili yako wewe. Kuna kitu kinakuendesha. Naomba Mungu leo tutoke huko katika jina la Yesu.
Amina, amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Labani akakimbiza Yakobo alipokimbia. Haleluya.
Amen.
Kwenye ile mila na desturi, Yakobo akajikuta alichokidhamiria anabadilishiwa, kwa sababu kuna mila na desturi.
I see.
Huwezi kuoa mdogo kabla ya mkubwa. Changa la macho. Haleluya.
Amen.
Yakobo hajui siri hiyo.
See.
Siku imefika, ameshatumika miaka 7. Usiku ndo analetewa bibi harusi. Sijui watu wa zamani hata kumpapasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaletewa asubuhi. Anashangaa, mbona huyu ni Lea na sio Raheli? Akarudi kwa baba mkwe, mbona umenifanyia hayo? Baba mkwe anamwambia, kikwetu lazima mkubwa aolewe kabla ya mdogo. Huna habari, ukufunzwa, mama yako akukueleza, maana ni dadangu mimi. Umetokaje mpaka umevuka mipaka kufika huku, alafu hujui historia?
I say.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio historia yenyewe tunakufundisha kwa vitendo. Haleluya.
Amen.
Yakobo akasikia vibaya sana, kwa sababu alichokipenda sicho hicho. Haleluya.
Amen.
Na baba mkwe mshua akasema hakuna shida, nyakati hizi mnaoana tu. Kwa hiyo tumika tena 7 mingine kwa ajili ya huyu chombo chako unachokitaka. Yakobo akaiona kama ni siku 3 au ni siku 7. Kila mwenye kupenda lazima anakionaga kile kitu ni rahisi sana kufanya. Chochote ukimwambia, oh, naomba kiasi kadhaa, jamaa na razi hata kaibe, ili mradi akuridhishe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akatumika tena 7 nyingine, imekuwa ngapi?
14.
Haleluya.
Amen.
Akapewa sasa anachokitaka. Unajua ukikaa mahali yale mazoea, lakini Biblia inasema Yakobo alipoingia tu kwa Labani, kuna kitu cha tofauti kilitokea. Watu wazima wanajua kuna baraka iliingia ya tofauti. Akaanza kubarikiwa isivyo kawaida. Mifugo aliyokuwa anachunga iliongezeka mara elfu kwa elfu. Kwa hiyo Labani akawa na mali nyingi, akasikia raha sana kwa ajili ya Yakobo. Haleluya.
Amen.
Lakini ukumbuke Yakobo naye alikuwa na agano, sema agano, ambalo alifanya na Mungu.
Agano.
Akamwambia Mungu wakati anakimbia kutoka, anamkimbia ndugu yake Esau. Alipofika sehemu fulani, Biblia inasema alilala. Wakati amelala aliota ndoto, na ile ndoto ilikuwa inamuonyesha ngazi zinapanda na kushuka. Alipoamka akasema, mahali hapa panatisha kama nini, yamkini hapa ni lango la mbinguni.
Amen.
Akaweka agano pale, akachukua lile jiwe alilolilalia akalisimamisha kama nguzo, akamwaga mafuta, akasema mahali hapa, wewe Mungu niliyekuona ukinibariki safari yangu ninayoenda, nitakaporudi kwa amani na mali nyingi, ndipo nitakujengea mahali hapa hekalu lako.
Woo! Yes. Imayekete. Siya bora kama Amen.
Haleluya.
Amen.
Lilikuwa ni agano, mapatano. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yakobo alipoweka lile agano akaondoka. Na agano alivyoliweka, ule mji ulikuwa unaitwa Luzu, sehemu isiyo na mafanikio yoyote, hakuna uzalishaji. Akasema mahali hapa sio Luzu, mahali hapa ni Betheli kuanzia sasa. Mwana wa Mungu, unaweza kubadilisha mtaa wako.
Amina kubwa sana.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe tu kuamini unachokifanya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukabadilisha hata biashara yako ikawa na jina lako.
Amen.
Unaweza ukaingia mahali pale mahali watu wakasema kwenye mji fulani ukifika, akiingia yule binti kuna mabadiliko. Kuna duka nikiingiaga mimi Wananiweka weka, subiri tukulete soda, sijui tukupe nini, unataka nini, nguo ya 40,000, 50 au 80, mimi napewa kwa 25,000, wewe chukua nenda. Kwa nini?
Amen.
Nimeingia tu watu wamejaa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa na mimi nachunga nyota yangu. Maana nao wajanja wanajua hii nyota hii ni hatari. Kwa hiyo anaweza akaichukua kupitia soda aliyokupa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tuwe wajanja kama nyoka, wapole kama nini?
Huwa.
Haleluya.
Amen.
Agano. Kwa hiyo huyu Labani alitamani sana Yakobo aishi pale maisha yake yote, lakini agano linamuita kwa sababu Mungu alimwambia ukienda lazima urudi ufanye lile agano ulitimilize.
Yote. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati umefika, kiu ya kukaa pale imeisha. Yakobo asikii kuendelea kukaa. Mifugo imeongezeka, imeenea. Bado waliweka agano. Maana Yakobo akamuuliza baba mkwe wake, sasa mimi nitakutumikia hapa mpaka lini? 21 yangu imeisha, bado naendelea, watoto wanazaliwa tu hapa, tutafanyaje ili na mimi niwe na mali zangu binafsi, na mimi niseme hichi ni cha kwangu, nikisikia kuchinja na familia yangu tule, nikisikia kuuza nisomeshe watoto.
Yes.
Labani akamwambia sasa patano langu ni hili ambalo ni agano, wanyama watakaokuwa na milia milia, madoadoa, marakaraka, yaani doa lolote, hao ni wa kwako.
Hallelujah. Amen. Woo.
Kwa sababu Labani alikuwa na akili sana. Unajua wanyama wa madoadoa ni wachache kuzaliwa sana. Ila wale piwa walio nyooka ambao wana rangi moja huwa ni wengi. Kwa hiyo yeye akajua huyu atazidi kupungua, mimi nitazidi kuongezeka.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hakujua yuko na nabii.
Woo.
Halafu jicho la Mungu.
Amina kubwa.
Jamaa akasema sawa. Wakati amelala ndipo malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akamwambia, yani hivi ndivyo wanyama wako watakavyoongezeka. Kwa hiyo alipoamka akachukua fimbo akaipakapaka madoa, akaiweka sehemu ng'ombe na mbuzi na nini wanapokunywa maji, akaikita. Akasema kila atakayetazama hii fimbo, mnyama yote akija kunywa maji, ndivyo atakavyozaa watoto wenye madoadoa haya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe kwenye duka lako umeweka nini? Irizi.
I say.
Niliingia kwenye nyumba ya dada mmoja, nimekaa nasikia tu macho yangu anang'ang'ania kuangalia juu ya dari. Kuna visehemu hivi kikaratasi kimewekwa pale kina, nikajua tayari. Alafu nikakitazama sana. Yaani unajua Mungu akikupeleka mahali anakusudi. Kikapeperuka hivi pap, nikaona maandishi kutoka kushoto kwenda kulia, au ni kulia kwenda kushoto.
Kulia kwenda kushoto.
Haleluya.
Amen.
Nikajua hapa ndo eti ndo mlinzi kasimama pale. Nikaambia huwezi kufanikiwa, lazima umaskini utaambatana na wewe.
I say.
Kwa nini? Nikaambia kile ni nini? Ah, unajua kwetu ndivyo ilivyo. Unaona, amezoea mila ya kwao. Kila nyumba lazima uende kwa mganga upewe hivyo vikaratasi uweke, na yeye kaweka. Nikaambia sasa, kama umemkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, amini yeye ndo anaweza kulinda nyumba yako, sio uchafu. Huo ni uchafu. Haleluya. Nikaambia toa huo uchafu. Kumbe sio hapo tu, na kabatini, chini ya kapeti, kwenye pochi. Yani watu wana shida sana. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie wewe umeficha nini? Ni mateso. Mafundi wanaotujengea nyumba ni mafundi gani?
Muulize jirani, umejengewa na fundi yupi? Maana nao wana dini zao, wana vitu vyao, wana mambo yao. Haleluya. Unashangaa nyumba yako imejengwa zile grili zile, unampenda kweli huyo fundi ndo akuhudumie. Zile grili zile, sema grili, kuna nembo zao, zile alama zile. Ndio maana tuna alama ya msalaba. Haleluya. Sasa kwenye nyumba yako kuna nembo gani? Wanaachaga milango ya kupita watu wao. Haleluya. Kwa hiyo Yakobo alipoamka akafanya kama malaika alivyomwambia. Kwa hiyo akazidi, kila mnyama akibeba mimba wanazaliwa madoa. Labani akakasirika. Watu wakamwambia, huyu amekuja kukuibia mali zako. Wamesahau wingi wa mali zao, sasa wanatamani abaki hana kitu. Yakobo alipomwangalia Labani akajua macho yake hayamwangalii vyema. Akaamua kuwaita wana wake zake, akawaeleza yote. Akasema, nimeadaiwa maisha yangu yote kwa ajili yenu, miaka yangu yote kwa ajili yenu. Sasa nimeshakuwa, tuna watoto, tuna familia zetu, tuondoke. Haleluya. Wakati wanaondoka, Biblia inasema Raheli akaiba vinyago vya baba yake ili tu baba yake asiabudu ile miungu yake, kwa sababu alijua kwamba Labani akirudi, akikaa kwenye kinyago kile, lazima watarudi. Maana si ana ile roho ya nini? Haleluya. Labani alikuwa mchawi, ndio maana alikaa na miungu. Kwa hiyo ina maana angeichomea tu ubani ile. Yakobo kule anaona, turudini tu kwa baba mkwe, mimi nikakae tu wake zangu. Haleluya. Raheli akasema, wacha niondoke nayo, akaibeba. Kwa hiyo Yakobo nani, Labani aliporudi anakuta hakuna kitu. Cha kwanza akauliza watoto wake, wakamwambia, wewe baba umekaa na huyu ni mwizi tu, ameshatuibia mali zetu zote, ameamua kukimbia. Labani akapata hasira, ndio akamkimbiza nani? Yakobo. Akamkuta kwenye ule mlima. Alipofika mahali pale, Biblia inasema wakakaa pale. Yakobo akamuita sasa nani? Labani akamuita Yakobo, ndio akamweleza yale maneno ya kwamba umenichukulia binti zangu, lau kama ungeniambia si hata ningewaaga binti zangu, hata niwabusu. Kwa nini umewachukua kama wanaenda vitani? Haleluya, haleluya. Ehe, malizia hapo baba haje.
Mstari wake wa 29.
Adamu bado dakika ngapi?
Mstari wa 29. Anasema ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiiba miungu yangu? Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa, nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi.
Umeona hilo agano? Yakobo anamwambia baba mkwe wake, yoyote utakayemkuta na hiyo miungu yako na asifanyaje?
Na asiishi.
Lau kama angelijua mkewe ndio anavyo, asingetamka hayo
kabisa.
Alafu sasa Ilivyo nzuri sasa. Aliye na hivyo vidude ni yule anayempenda mke wake kipenzi, ndo ana hiyo miungu. Alafu anasema atakayekutwa navyo na asifanyaje?
Na asiishi
Sema agano.
agano.
Agano ni baya sana. Haleluya.
Amen.
Tutaendelea Jumanne.
Amen.
Wacha tubaki kumenoga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We njoo Jumanne tumalize, nina kitu kizuri hapo. Sema hapo.
Hapo.
Kwa hiyo ukifika kasome ili neno kuanzia ile hiyo Mwanzo 31 yote uende 32. Haleluya.
Amen.
Mpaka 35 yote utapata kitu. Ili nikija kuzungumza hapa we umeshajua nakoelekea na utafika haraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Mgeukie jirani yako mwambie ni muda.